Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Na kwenye hii video nataka nikusaidie kuelewa vita ambayo inaendelea kati ya hawa matajiri wawili, mmoja William Ruto, mwingine Gideon Moi. Kuna wengine hapa wanadhani eti hii vita ilianza juzi. Kuna wakati wamekutana hapa watu wakasema, oh, kuna reshuffle itafanyika kwa cabinet, oh, atapewa nafasi, oh, anatengenezewa njia, maybe akitoka Ruto achukue. Baadaye hatukuona kama kuna kitu kinafanyika. Ikaonekana kama usaliti, Moi amekasirika, amesalitiwa na nini na vitu. Sikiliza, vita ya William Ruto na Gideon Moi ilianza nyuma mwaka 1990 mpaka mwaka 2002. So 1990 Ruto ni wa moto, kijana ndo anatoka shule anaingia pale Rift Valley. Moi si ndo president, Ruto anaingia Rift Valley. Sema na spidi yake hiyo ya Ruto hiyo ambayo mnajua. Moi akapiga hesabu akaona huyu kijana lazima nifanye naye kazi. Alafu kipindi kile kulikuwa na kitu ambacho kinaitwa YK92. Ni movement hiyo YK92, yani ndio ilikuwa ya kusema. Afu Ruto anaingia ndani, anakuwa kama kiongozi pale, yani mtu wa mkono kabisa wa Moi. Najua unashangaa Gideon naye kwani alikuwa wapi? So Gideon yeye alikuwa mtoto tu ambaye, okay, kijana fulani ambaye ni mfanyabiashara na maneno mengi, aingie ingie kwenye mambo ya siasa, but Ruto naye akaanza kujitengeneza pale. Ndio maana watu wanasemaga Ruto alikuwa kama mwanafunzi wa Moi, mwanafunzi wa Raila na vitu, utaelewa the reason why watu waga wanasema hivyo. Utofauti unaanza hapa sasa 2002, mwaka 2002. Moi lazima ana retire hapa sasa. Ehe, na kwa sababu tunazungumzia Rift Valley na Moi ndo alikuwa kingpin. Hapa sasa kijana mfanyabiashara ambaye ni Gideon anakuja. Anataka kuchukua nafasi pale Rift Valley kwa sababu Moi ana retire, but at the same time Ruto ashakuwa ya moto, watu wanamuelewa. So hapo ndo watu wakaanza kutofautiana. So vitu vinakuja kuharibika 2007. So Moi inabidi aungane na mtoto wake Gideon wamsupport Kibaki. Unaona eh? But Ruto naye anaamua, oh, okay. Mimi sasa inabidi ni support Raila. So 2007 Moi wote wako upande wa Kibaki, Ruto na timu yake huku kwingine. Afu Rift Valley siasa ishaanza kuwa ya moto, tunatafuta kingpin. Ruto akapambana sana na Raila, wakapambana wakapambana, na kiukweli baba alipataga kura nyingi sana 2007, ikaibwa. Ruto alikasirika sana. Ruto alikasirika 2007, Ruto alikasirika sana. So ugomvi ukaanzia pale, ukawa ndo kama mbaya mbaya. So nataka uone namna vitu vinabadilika sasa. Tukafika 2013, 2022. Unajua sasa hapa Ruto ashakuwa deputy president. Unajua ashapiga hatua, ashamwacha Gideon sasa. So 2013 2022, chini ya Uhuru Kenyatta, Ruto unajua tena akaanzaga sasa kujitengeneza pale, akajiitaga hustler, mtu si muuza kuku, ameingia State House. So kuna namna alikuwa anawatupia maneno, yani hapa 2022 kuna namna Gideon wao walikuwa dynasties, yani akina Uhuru akina Gideon hawa, Kuna kipindi anasema mimi ni mtoto maskini tu nauzaga kuku nini, hawa watu hawanitaki. Unaona, akaanza hivyo na watu wakawa wanaamini, watu wakawa wanaamini kabisa. But Gideon naye akawa na retaliate kwamba wewe una insult watu, unaongea tu nini, hauja deliver kwa serikali. Maneno yakaanza, wakaanza kubadilishana maneno hapo. Sema before hata sasa 2022, sorry nilikuwa hata nimeruka 2018, kulikuwaga na hiyo dramatic Kabarak lockdown. Sorry, not lockdown but lockout. So kuna hii siku 2028 ilikuwa ni kama mwezi Mei hivi, Ruto ameenda, ametravel, ameenda huko kwa Moi family huko Kabarak. So pale Moi alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa, but again Ruto kutaka kumuona Moi, ikawa amekuwa blocked, hawezi kumuona Moi tena, but ikawa inaaminika kwamba hizi orders zinatoka kwa Gideon. Sema watu wa Ruto waliongeaga sana sana, alafu sasa wakawa kuna ka sympathy fulani kwa sababu ilikuwa inaonekana kama dynasty family, mna Humiliate sasa mtu mdogo tu, mtu wa kawaida, mtu wa muuza kuku ambaye amekuwa naibu wa rais. Watu wakanunuaga hiyo. Sasa tukakuja 2022, si ndo Ruto anataka kuwa president sasa. So Gideon Moi kwa sababu haelewani na Ruto akaamua kusupport Raila. Siasa ni siasa, yani kama kuna mchezo mbovu ni siasa. Si nimekuambia 2002 akina Gideon na Moi babake waliamua kusupport Kibaki. But hiyo the same 2002, I mean, hiyo ni 2002. Okay, hapo ndo kuna kuretire kwa Moi, then tukakuja 2007. Hapa si ndo vitu vikaribika, ndo Moi wote wakaenda kwa Kibaki, then Ruto akaenda kwa Raila. So 2022 sasa, umenielewa? Ehe, 2022 Moi sasa wakarudi kumsupport Raila kwa sababu Ruto si anataka kuwa rais. Hapo sasa ndo ikawa inaonekana hapa. Nyie sasa mmeungana mnipige sasa. Huyo ni Ruto. But again, kwa bahati nzuri kwa upande wa William Ruto watu tayari walikuwa washamuelewa, ashakuwa deputy president, watu huko kwao Rift Valley washamtambua. Unajua Gideon alichelewa, alilala sana class. Sasa hivi Gideon angekuwa mtu mkubwa sana, but alilala class kipindi kile. Ruto anajinoa, Anajisharpen, yeye alikuwa anafanya biashara. Afu siasa ni kitu cha muda. Enda na muda, enda na wakati. Yaani mtu akikupiga tu step moja mbele ashakupita. Na hivyo ndo Ruto alimpitaga Gideon. So ugomvi ukawa umeendelea. So hapo katikati ndo tunakuja kwa mkutano ambao alifanya juzi juzi hapa. Ikawa inaonekana sio anataka kumleta kwa serikali, sio nini, deals za hapa na pale. Hazikuingiana hizo deals. Hazikuingiana, watu wakaona ni usaliti. But ugomvi ukaendelea, ukaendelea, ukaendelea. So mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mashambulizi left, right and center kati ya William na Gideon. But nataka nikuonyeshe au nikwambie namna ambavyo inafanyika. So ukiangalia Gideon yeye kushambulia direct ni ngumu. Okay, anaweza not that anaogopa Ruto. Hakuna kitu Ruto anaweza akamfanyia Gideon Moi. Hiyo unatakiwa kujua. Hakuna. Wanaweza wakagombana tu politics nini, watu wanavurutana. Hivyo hivyo tu ambavyo unaweza ukaona Oburu anavurutana na Orengo, but hakuna kitu Orengo anaweza akamfanyia Oburu ama Oburu anaweza akamfanyia Orengo. Hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza ikatokea. Ni watu ambao kuna namna wanajuana, sema tu wanatofautiana kisiasa. So Gideon yeye anashambulia kupitia KTN News kwa sababu KTN ni ile Standard Media Group, hiyo ni akina Moi. Umenielewa? Yeah. So pale kuna KTN News, kuna Vibes Radio, kuna Radio Maisha, kuna Standard Newspaper, umenielewa? So Moi anashambulia through media yake ambayo ni KTN News. Alafu KTN wamekuwa wakali. KTN wamekuwa wakali sana. So number one, kitu ambacho kinafanyaga Ruto achukie kabisa KTN News hii hapa ya kina Moi ni hiyo lies label. Yani wamemlabel kama muongo. Umeona eh? Muongo. So juzi KTN News wamekuja na The Gallery of Ruto's Lies. Yani wao wenyewe wamefanya research yao wakakuja na evidence kwa karatasi kabisa hivi.
Special report begins right here at the Nithi Bridge in Tharaka Nithi County. This is the most promised project by President William Ruto. Did he deliver or not?
Hii Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo. Nimekubaliana na DP hapa, sio this week, hiyo wiki ingine, si ndio DP? The other week. Huyu mjamaa ako, tuko tayari na contractor ana mobilize. Mimi nataka alete contractor the other week ya bridge ya Nithi.
My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge.
Maendeleo ni safari.
In the backyard of Deputy President Kithure Kindiki, I spent several hours gazing at the infamous Nithi Bridge. To call this bridge risky would be an understatement. Perched above a treacherous stretch, Nithi Bridge is a constant reminder of a tragedy waiting to happen. Yet, for almost 4 years, President William Ruto has campaigned and used it to woo the people of Meru and Tharaka Nithi.
Hii Nithi Bridge, hii Nithi Nithi Bridge ya Nithi.
For Nithi Bridge.
Mimi nitatengeneza.
Today, the question remains, has the promise of a lasting solution crossed the notorious Nithi Bridge? President William Ruto's promises have turned out to be nothing more than smoke and mirrors. When KTN conducted a spot check, the reality on the ground told a different story. The same bridge that was constructed decades ago still stands. For years, this neglected structure has remained a silent witness to tragedy, claiming tens of lives. Several years down the line, concerned citizens are left wondering whether this was just optics.
Sina imani na hii serikali. Hata kama wamefanya fanya tu vitu zenye hatuelewi, hatuna imani na hii serikali kabisa, kwa sababu ni serikali ya kusema, lakini inasema tu bila matendo.
Na si ati pesa ati haiko, pesa iko. Sasa tunauliza, kwani wanangojea kampeni ifike ili wakuje sasa wapige na hii barabara kampeni? Sababu walisema kuna pesa.
Hata inaanza kupasuka hapo chini. Tutengenezewe hiyo haraka iwezekanavyo, tuone kama watu wetu sio wa Tharaka Nithi, ni watu wa Kenya mzima ndio wanakufia hapo. Lakini ukiangalia wale wengi ni wale wanatoka Maua, Meru, pande hiyo.
Because
Na yenyewe hata wewe ukiangalia Ruto si ni muongo, lakini Ruto najua wanaonaga video hizi hapa. Ruto lakini si ni muongo. Si amepromise vitu vingi na hajafanikisha. Sasa tusidanganyane. Mr. President, na wewe pia nao uache uongo baba. Una uongo sana. Kuna vitu vingi unaongea vya uongo na ndio maana hawa watu wanakupiga. Hawangekuwa wanakupiga hivyo kama unafanyaga vitu vya kweli. Sasa sometimes ukisema utafanya hivi unakosa kufanya, si automatic unakuwa muongo. So hiyo the gallery of Ruto's lies, hiyo imeleta shida sana hiyo. Hiyo imeleta shida sana. Alafu number 2, kuna hii sehemu ya 6 months. Kwanza wakaiedit. Yani hapo kwa after 6 months, 6 months. Yani Ruto akiiona hiyo. Yani wakaimock kabisa hiyo that frequent use of that phrase hiyo ya Mr. Yani hiyo 6 months. Si kama mmeona hiyo nani kaklipu ka 6 months.
Promised Kenyans transformation.
Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
He has always promised delivery.
Within 6 months. For the next 6 months. In the next 6 months. In the next 6 months.
Has he delivered?
Sina imani na hii serikali.
Kwani wanangojea kampeni ifike ili wakuje sasa wapige na hii barabara kampeni?
KTN opens the doors to the gallery of Ruto's lies.
Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza. Mimi nataka alete contractor the other week. Contractor amefika.
We now have a solution for Nithi Bridge.
A haunting exhibition of pledges unfulfilled.
We are going to complete Thwake by February next year. By April, May next year, that dam will be complete.
And a nation left waiting.
Tutawajengea soko ingine 9.
Join us as we revisit the speeches, examine records, and confront the gap between promise and reality.
Serikali hii haijali na haina ile hisia ama hata aibu ya kudanganya. Wanadanganyana mchana watu wakiona.
Mimi nakwambia hiyo video Ruto akiiona anakasirika, sema hawa watu kwani hawa watu bana, mimi niliwakosea wapi? Hawa watu niliwakosea wapi? Sasa kuna stalled projects hapa. Sasa tunazungumzia stalled projects. So KTN ilihakikisha wana film, sio mambo ya kuongea. Yaani tunatoka kwa maneno tunakuja kwa film kabisa, incomplete stadiums, hizi ma broken bridges, yani hivyo vitu vyote ambavyo wewe unavijua wakavileta hapo, wakaweka kwa screen na wananchi nao wanatakiwa kuona. Ruto akiona na chai. Yani Ruto akiona hivyo vitu inakuwa ni shida sana. So afu pia kuna hiyo Moi connection. Unajua KTN ni ya kina Moi. So alafu hawa ni political rival. So unaweza okay, KTN wanafaa kufanya the same thing that is happening. Hata kama ingekuwa hawa watu wengine, but the reason why lazima ina survive bado ni hawa ni watu wa nyumba moja. So ndio maana unaonaga hii ni kama vita ya familia, ni kama Orengo na kina Oburu. Ni kitu cha kifamilia. Hawa ni watu ambao wamekaa pamoja muda mrefu sana. But sasa inabidi tu iwe ndo hivyo. But hapa Gideon ndo anashinda kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo KTN inafanya watu wanaviona, na sio vitu vya eti hasira nini, ni vitu ambavyo vinaonekana live live. Unanielewa? Haya, kuna upande wa taxation criticism.
Yaani mimi nakwambia KTN constantly waga wana report na namna ambavyo hizi high taxes kutoka kwa finance bills zina hurt ordinary Kenyans. Ni moja kati ya vitu ambavyo Ruto hapendi kuona. Alafu kinacho muuma tena William ni timing ya KTN. Ah, hiyo timing wewe huoni kama ni mbovu? Kwanza imekuja wakati watu wanafanya maandamano ya Gen Z. Ah, hiyo timing ni mbovu sana. Ah, ya. Yaani ndo inafanya serikali ionekane worse. Worse kabisa yani nyinyi mauongo zenu, manini zenu hizi zote tunaziona hapa. Inafanya inakuwa worse kabisa, mtazamaji wangu. Lakini pia hiyo PR mbovu hiyo. Unajua the reporting itself ina destroy hiyo image yake waga ambayo anataka kutengeneza kama mchapakazi ambaye ana deliver. Umeona eh? Kwa hiyo yani sisi tunapoona hiyo clip ya Ruto anadanganya, sijui simu, sijui nini hizo mauongo uongo hizo huwa zinachafua kabisa. Kwa sababu sisi huku nje tutaona kweli, tutakuwa convinced. Sio hata mimi, mwananchi ambaye yuko huko chini akutana na video kama hiyo, anasema kweli huu, kweli huu nani? Huu kumbe urais muongo kweli kweli huyu. Kumbe rais mwenyewe muongo. Unaona vitu kama hivyo. Lakini pia kuna media resistance. Unajua instead of backing down when attacked, KTN waga inapiga. Hey, like inapiga live live. Wanamwambia, "Hey, fix, fix, fix his government. Just fix your government. Instead of blaming the media, fix it." Hata nimeona K24 jana wameweka post fulani hapo kwamba media hata sio enemy. Enemy ni wewe kukosa kufanya the right thing. So, waacha kulialia kwamba oh hivi vile, ah, hapana. Lakini another thing, exposing corruption. Exposing corruption. Unajua KTN each and every time they keep on digging into government spending, suspected corruption scandals. Yani wao wanatoaga vitu vingi sana. Hapo kidogo Ruto anaangalia game anasema, hii kitu cha Moi hiki kitakuja kuniua hii, kwa sababu inachimba. Unajua kuna vitu vingine havifichiki. Mnaweza kufanya deal mkafunga deal nzuri tu mkafunga deal, lakini mwisho wa siku ishalipuka, ishajulikana. Alafu sasa kuna public influence. Yani unajua KTN inapofanya hivi wana massive audience. Millions of Kenyans are watching hizi failures za William Ruto, tena on prime time TV, yani watu wanaangalia. So hapa moja kwa moja si unaona kabisa hapa wanamdamage, yani kabisa wanampiga William Samoei Ruto tena vibaya, sio rahisi tena vibaya, sio eti kirahisi rahisi. So that's what's happening right now. Maybe kuna mengine ambayo ni tunasemaga private. Kuna vitu vingine ambavyo ni vya ndani maybe hatujui kuhusu William Ruto na Gideon, but so far ambacho mi najua ni hapo 19 hapo 90s hapo kuja 2002, Moi ana retire, Ruto Gideon kama wanataka kushindania 2007 Ruto ana support Raila, kina Gideon wako kwa Kibaki, watu wanatofautiana. Kibahati nzuri Ruto anakuwa ndo anaongoza Rift Valley. Unaona vitu kama hivyo. Tunakuja 2022 Gideon anaamua kusupport Raila na kuna Wakalenjin fulani ambao waliingia. So yeah, that's what happened and drama bado itaendelea, and the only way Ruto anaweza akatoka kwenye shida hii au kwenye shimo hii ni kuhakikisha he's doing the right thing. Hakuna shortcut. Kama kuna kitu kinaambia Ruto hivi eti kuna shortcut hapa, baba atakuwa naota, atakuwa naota na anatakiwa kuamka. Anyway, mambo ndio kama hayo, sina kitu kingine cha kuongezea. If kama unayo niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.